Ugomvi kati ya Mariga na Bahati bado inazidi kupamba moto baada ya Bahati kuweza kufanya mahojiano na wanahabari na kuweza kucomment kwamba Mariga ana followers, hata mtoto wake mwenyewe ameweza kumshinda mwenye ni last born. Okay, so watu wengi wamekerwa na maneno ya Bahati. The more siku zinaenda, the more Bahati anarusha maneno bila kutaka kujua, bila kutaka kujua position ambaye yako, bila kutaka kujua majuto ya maneno ambaye anayasema. So Bahati alikuwa ameenda kuenroll, in short amerudi university kuweza kusoma, na pale wanahabari wakakuja kuweza kumuhoji kuhusu issue ambayo inaendelea. So the biggest issue kwa watu ambao wajui ni kwamba Bahati aliweza kuingia kwenye vita na Mariga pamoja na Wakenya na watu wengine baada ya yeye kupromise kwamba Harambee Stars ikiweza kushinda kwenye game yao wakiwa wanacheza na Morocco atawapatia milioni 1, of which Kenya iliweza ikashinda, lakini hakuweza kutoa hiyo pesa, na baadaye akakuja akirusha maneno, akarusha maneno sana mpaka akarusha maneno to an extent kufika pale kwa Rocho na TV47 na kadhalika, kwa kusema kwamba ako na uwezo wa kununua TV47 na kuwafanya wawe employer wa mke wake. Okay, so issue bado inazidi ku raise, maneno bado inazidi kutembea baada ya Bahati kuendelea kumtaja Mariga kwenye interviews na kusema kwamba Mariga ana chochote, Mariga ni msanii, yani ni jamaa ambaye hata hana followers. So anaulizia wanahabari, wewe unaona Mariga ako na followers wangapi? Hata mtoto wangu amemshinda na followers. So imefikia place Bahati amewadharau watu na amechukua followers akaweka mbele na pesa. So kwenye hiyo interview bado tumemwona Bahati akiweza kujisifu kwamba yeye ako na pesa na imefikia point amekuja kujilipia school fee so that aweze kufanya kuingia university kama watu wengine jinsi walivyosoma. So sijui maoni yako ni yapi kuhusu Bahati na maneno ambayo anazidi kuyatupa. Unaweza ukatokea kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Bless.